Wa huwa, na baya lenyewe, takhallufuhum an ghazwati Tabuka hadhihi almarra, ni kule kumkhalifu kwao mtume wasishirikiane naye kwenye vita vya Tabuku kwenye mara hii. Na hivi ni vita vibaya mno. Kama wasingekwenda kulinda mji wao, Warumi, dola kubwa wakati huo, walikusudia kuja kuivamia Madina na waivurugilie mbali. Kwa hiyo wewe unasema sendi, nitakwenda kufa, na mwingine aseme siendi, nitakwenda kufa. Kumbe mshapangiwa kufa hapa hapa kwenu, watu watakuja kuvamia. Sasa mnamkomoa nani? Kwa hiyo kuna watu wamefanya kosa hilo. Allah akasema asallahu an yatuba alaihim, hawa kwa sababu i'tarafu bidhunubihim, wamekiri makosa yao na wakatubu. Asallahu an yatuba alaihim, huenda hawa Allah akakubali toba zao. Na asa ya Allah sio ya bahati nasibu, hii ni uhakika. Hawa madamu wamekiri kosa na wamerejea kwa Allah wakatubu, Allah atazikubali toba zao. Hawa sio wanafiki, ni Waislamu lakini wazembe wazembe sometimes kama sisi. Yani laalla Allah yatuba alaihim, huenda Allah akakubali toba zao. Qala Tabari, amesema Tabari, wa asa min Allahi wajibun. Neno asa anapolitumia Allah huwa linamaanisha wajibu. Akilitumia mwingine akisema asa, maana yake huenda. Asa huenda hii ni ina 50-50, huenda akakubali, huenda akakataa. Lakini kwa Allah akitumia neno asa, kwake yeye huwa hilo jambo kishajiwajibishia, ni wajibu kwake. Wa maanahu, na maana yake Allah kusema asa Allahu an yatuba alaihim, maana yake anakusudia saufa sayatubu Allahu alaihim, hawa Allah atakubali tu toba zao. Anajua udhaifu wa viumbe wake, na maadamu wamekiri kosa na wakatubu, Allah anawakubalia toba yao. Walakinahu fi kalami al-arabi, lakini neno asa kwenye maneno ya Waarabu bimaana taraji. Ikitumika asa kwenye lugha ya kawaida, maana yake tunatarajia huenda ikawa, lakini huenda itakuwa ina ncha mbili, huenda ikawa na kinyume chake huenda isiwe. Lakini Allah akilitumia hilo neno huwa anamaanisha ni uhakika atafanya. Fil kalami al-arabi, kwenye maneno ya Kiarabu huwa inatumika bimaana taraji ala ma wusifat. Anayeambiwa kwa kutumia neno hili huwa anaweka aina pasenti fulani ya matarajio ya hicho kilichoambiwa, huenda. Msubiri kidogo, huenda atatokezea. Sasa hapo ndo unakaa huenda akatokezea na huenda akapotezea. Lakini Allah hana maana hiyo, yeye akilitumia huwa anakusudia 100% positive. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Lakini ni mwingi wa kusamehe kwa wale wanaotaka kusamehewa, na ni mwingi wa rehema kwa wale wanaotaka kurehemewa. Kama hutaki, hakulazimishi, hakufosi. Kama hao wanafiki tunaambiwa yanakwisha mawaidha, hawataki kujirekebisha, wanang'ang'ania tu tabia yao mpaka mauti yanawakuta huko. Lakini hata wao mtu akikubali kujirekebisha na akatubu, Allah anawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, ai maana yake dhu afwi liman taba, Allah ni mwenye kusamehe sana kwa yule anayetubia makosa yake. Kosea kadiri utakavyokosea, madamu uhai, ukisema nimetubu ninaelekea kwa Mola wangu, anakupokea wala hana kinyongo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, waambie waja wangu, mimi Mola wao nasema, enyi waja wangu ambao mmepitiliza, mmefanya fujo katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Usije ukafika mahala ukasema mimi kwa niliyofanya sisamehewi. Allah hayuko hivyo. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe aina zote za madhambi, lakini kwa yule atakayekuwa tayari kutubu akasema nimekoma, sirudi tena. Ukimhakikishia anasamehe dhambi za aina zote duniani. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Azimur rahma liman anaba, Allah ni mwenye rehema nyingi kwa yule anayeelekea kwake, humrehemu akamtengenezea mazingira mazuri, akamrekebishia makosa yote mabaya aliyoyafanya, yakamwezesha kuenda mahala pazuri. Hawa ambao Allah kasema atawasamehe hawa, Mtume akaamrishwa, khudh min amwalihim, chukua kutoka kwenye mali zao, sadaqatan, sadaka, waambie watoe sadaka. Tutahiruhum, sadaka zao zitawasafisha kwa hayo makosa makosa wanayokosea mara kwa mara. Chukua kutoka kwenye mali zao sadaka, zichukuliwe kwa watu wenye kipato, ziwasaidie watu wenye shida. Sadaka hizi tutahiruhum wa tuzakihim biha, uwataharishe na yale machafu, tabia mbaya walizozifanya, na uwatakase kitabia, uwaelekeze katika hali njema na mwenendo mzuri. Baada ya kutoa sadaka, ulishakosea, ulishaharibu, ulijidhuru mwenyewe, lakini kwa sadaka yako Allah atakurekebishia, akuondolee yale madhara. Ulikuwa tabia yako ishakuwa sio nzuri, ni mbaya, haipendi kheri na inapenda shari. Allah atakutakasa, akurekebishie mwenendo wako, uwe ni mtu mwenye kupenda kheri na uchukie shari kwa kutoa sadaka. Khudh ya Muhammadun, chukua ewe Muhammad, min haulai, kutoka kwa watu hawa uliosifiwa, wa pili hao, sio wale wanafiki. Chukua kutoka kwa hawa watu ambao walikosea wakajirekebisha. Alladhina atarafu bidhunubihim, watu ambao wamekiri makosa yao au madhambi yao. Chukua kwao sadaqatan, sadaka, tutahiruhum biha minadhunubi wal auzar, watakase kutokana na dhambi zao na mizigo ya makosa walioyafanya. Watunammi bitilka sadaqati hasanatuhum, na ili uwakuzie kwa hizo sadaka zao mema yao. Yani sadaka ukitoa inaongeza uzito kwenye mema yako. Kama ulikuwa una mapungufu, umefanya kheri nyingi, lakini mwenyewe ukaziharibu kwa yale mabaya uliyofanya. Kwa hiyo ushakuwa una wepesi kwenye mizani yako ya mema. Kwa kutoa sadaka Allah anakuongezea uzito kwenye mema yako. Hata yartafiu biha, mpaka kwa kutoa kwao sadaka yale mema yao yanyanyuke, yawe na uzito. Yartafiu biha, wanyanyuke kwa zile sadaka zao, ila maratibil mukhlisin al-abrar, na wao wawekwe katika orodha, ratiba, vyeo, nafasi za watu waliokuwa na ikhlasi, waliofanya mema. Vile ukivuruga kwa makosa makubwa kama haya, mema yako yaliyotangulia nayo yanateketea, yanaharibika, unakuwa huna mema. Sasa ukitoa sadaka baada ya toba yako, Allah kwa fadhila zake anakurejeshea tena uzito kwenye mema yako, anakurekebishia moyo wako, anakutakasa tabia yako, unakuwa ni mtu wa kheri. Kuna kisa kilitokezea hapa hapa Unguja, wala si hivyo vya watu wa zamani wa Maka na Madina na kwengineko. Kuna mtu aliendewa kuombwa msaada wa kuchimba kisima ambacho kitatumika kwa msikiti na madrasa. Ni mfanya biashara, akabihi moyo, anasema mtaji wangu sio mzuri, kwani kisima kinahitaji shilingi ngapi? Kaambiwa kinahitaji milioni 3 tu kwa zama zile. Basi nitatoa ustazi. Akatoa milioni 3 zikachimbiwa kisima.
Kikasaidia maji kwa msikiti na madrasa na watu wa mtaani pale. Huyu bwana baada ya kukamilisha kazi ya kujenga kile kisima akaenda zake kwenye biashara zake Thailand, Bangkok, nda kutafuta tafuta bidhaa aje zake kuuza Unguja. Aliporudi akaja kwa yule ustazi aliyemuomba achangie ujenzi wa kisima. Akamwambia, ustazi, siku yoyote ikitokezea nafasi kama ile, kabla hujamwambia mtu, naomba uniambie mimi. Ipi? Si ulinipa kazi ya kuchimba kisima? Ndiyo. Basi ukitokezea pahala popote katika mambo ya kheri, kisima, msikiti, nini, madrasa, kabla hujamwambia mtu njoo uniambie mimi, naweza nitafanya, sikuweza nitakwambia. Naweza kutafuta mtu tukashirikiana, nitafanya. Nikiweza peke yangu nitafanya. Kwani kuna nini nyuma ya pazia? Mbona hujaja hata siku moja ukanambia maneno kama bwana, mambo makubwa, habari ndefu ustaz. Haya, habari ndefu vipi? Akamwambia, bwana, sisi wafanya biashara watu wabaya sana. Nikupe ile siri na mambo yaliyonikuta. Ile sadaka imenisaidia sana niliyotoa. Sisi watu wa biashara watu wabaya sana. Unajua tukitoka hapa tukaenda huko kwenye miji ya watu kuna mambo ya starehe. Kwa hiyo na watu wakitoka huku kule wanakuwa wana faraha, wanafanya wanavyotaka. Sisi tunaweza tukatoka hapa wafanya biashara 6, 7 tukatafuta nafasi ya kukaa sote ili kubana matumizi. Lakini kuna sehemu za starehe kule watu wanatoka wakishafanya biashara zao wanaenda kustarehe. Kuna mahoteli ya fahari, unaweza kwenda hoteli unapewa ile menyu ina mambo tele katika vyakula, vinywaji, starehe, anasa, burudani, unatiki unachotaka. Fikiria ustazi, hata ukisema mimi ninataka nipate mwanamke bikra kila siku nitakayokuweko hapa, ipo. Kwa hiyo kuna wanawake wanaotafutwa wakakamatwa huko mitaani. Ukisema nataka kila siku bikra, unaletewa, madamu ushalipa pesa inayotakiwa. Ukisema ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, nataka wakulimbua mwanamme baradhuli, unaletewa. Wewe ndo unayetaka basha, unaletewa. Maana ndo huduma za hoteli. Sasa watu wakenda huko wanajifaragua wanavyotaka. Sasa mimi baada ya kufanya ile amali hapa, nilipotoka nimejisikia niko tofauti. Kwanza mara hii nimeenda na wenzangu, tuliposhuka tu airport Bangkok, wametafuta hoteli, mimi nikawakimbia. Moyo wangu ulikuwa mgumu kufuatana nao. Nimewakimbia, nikatafuta bangalo sehemu moja ndogo duni duni tu, nikakodi, nikawa nalala geto tu. Chakula changu sili cha fahari, mimi nikawa ninakula chakula cha kawaida tu, madam halali nakula. Cha ajabu zaidi kilichonistaajabisha, mtaji wangu mimi mdogo. Unajua si tunakwenda nje lakini hatuna pesa kihivyo. Nimeenda na pesa zangu ndogo sana. Lakini nashangaa wale wenye biashara, ninapooda, hebu nipe hichi, pisi ngapi? 10. Hichi, kwani hivi vitu huko kwenu havina soko? Naambia vinavyo soko. Sasa kwa nini unachukua 10 tu? Na kule watu wana magodauni yamejaa bidhaa, wanatamani zitoke watie nyingine. Basi wameniamini kunikopesha. Ambia kama zina soko chukua, wewe ukija tena utakuja kulipa. Sasa nimeaminiwa na watu hawanijui siwajui, wakanipa mali nyingi. Cha ajabu, kushusha mzigo tu ndani ya wiki moja umekwisha, umenyang'anyiwa wote. Nimerudi kule baada ya wiki, watu wamefurahi sana kuwalipa zile pesa zao, wakaniongeza mzigo. Sasa nimeona kuna siri kubwa sana kwenye hii sadaka. Ndio maana nakwambia kabla hujamwambia mtu niambie mimi. Kipindi hichi kifupi tangu kumaliza ile kazi, yani nimenyanyuka sana. Allah kaninyanyua, alafu kaurekebisha moyo wangu, sipendi yale mambo machafu machafu sasa hivi. Sadaka aliitoa kwa ikhlasi, Na Allah akaikubali, kamrekebishia moyo wake, kamuongezea mali yake, mpaka anatamani ikitokezea fursa usimwambie yote kabla ya kuniambia mimi. Sasa hapa hapa duniani haya mambo huwa yanatokea, lakini mtu haamini kwamba mtu Allah atakurekebishia moyo wako, atakutibu maradhi yako, atakubariki kwenye mali yako. Unafikiri kubarikiwa lazima itoke pesa kutoka mbinguni ishuke ijae chumbani kwako? Hamna. Kwenye shughuli zako Allah atakufanyia wepesi ya kuongeze zaidi. Kwa hiyo na hawa wameambiwa wamefanya kosa kubwa, lakini wamekiri kosa lao na wakaelekea kwa Mola wao kutubia. Sasa anaambiwa Mtume, chukua sadaka kwenye mali zao, na sadaka sio wataifishie mali. Sadaka ni kitu kidogo tu, tena kiko ndani ya uwezo wako. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Toa kwa ikhlasi, uwe na nia njema, ukusudie hasa unamkabidhi Allah na umwambie shida zako. Allah akikuona ule ukweli wako, seriousness yako ndo anayodili nayo.